Umesikia? Tusiharibiane siku. Tena jiheshimu. Mchumba umeona mchumba wako huyu? Wewe vipi?
Afu unasemaje wewe? Oh, sister. Yote hayo nataka wewe mwanangu. Sasa sikiliza kodi hizo. Tutaumana tu mimi na wewe.
Wanangu, nimekuteni hapa, nataka wanangu mkanisaidie shamba. Shughuli za shamba zimekuwa nyingi, mwaka huu tumerudia kung'olea, kumwaga mara tatu. Sasa hela zote zimenisha, nataka nyinyi watoto wangu mkanisaidie kazi za shamba. Kesho kutwa. Yaani mshinde kesho tu, mjiandae kesho kutwa twende shambani mkanisaidie. Shamba hasa wewe, naona nilivyokuwa nazunguka mbele ya shamba hapo nilikuwa kama unaangalia angalia chini. Shambani mkanisaidie. Umesikia wewe bwana?
Mimi nimekuelewa baba. Si kesho kutwa.
Kesho kutwa. Maana siwezi kuambia kesho hapana, kesho kutwa. Kesho leo na kesho mjiandae kabisa kama mna mipango yenu, lakini kesho kutwa asubuhi tunakwenda shamba. Umenisikia?
Baba, kwani lazima twende shamba? Mimi nitatafuta hela nakupa. Mimi siwezi kwenda shamba.
Hela bwana haiwezekani, nataka mwende mkaone kwanza shughuli ya kule, mfanye kazi za kule, afu mkishaona ugumu wake ndio mtajua. Na hii nasema sio ombi, ni amri.
Baba, mimi na kazi nyingi.
Kazi nyingi?
Eh. Sasa baba, wote tukienda shamba, alafu tukirudi nyumbani tunakula nini?
We, wacha ujinga. Sitaki neno hilo kabisa. Nasema twendeni shamba kwa sababu kula tutakula huko huko. Unasikia? Na kibango kidogo tutanunua posho yetu kule nani Mlamu Kalia ndili wako wengi kabisa kule mfereji ule wa shambani kule. Tutaenda tutakuwa tunavua chakula tutatoka nacho hapa. Twende mkaone kule kazi za kule. Hata kama mkiamua kutoa pesa, mtajua pesa mnatoaje. Umenisikia bwana?
Mimi nimekuelewa.
Maana na wewe leo una mambo kama hawa. Nilikuwa nakuamini sana, wewe ndio mwanaume mwenyewe.
Ile ni
Mara unarudi saa nyingine usiku, saa nyingine nakuona, saa nyingine sikuoni. Lakini afadhali hayo kuliko hawa wawili hawa. Ah, hawa bwana.
Baba, si unajua
Ah, sasa mimi nasema sina maneno mengi zaidi. Nimemaliza. Mnaweza mkaenda kwenye shughuli zenu. Ila kesho kutwa unasikia bwana?
Mimi nimekuelewa.
Haya bwana. Mimi sina mengi zaidi, kesho kutwa ndo tunaondoka hapa. Mapema.
Poa, vipi?
Mbona jibu kiukali bwana? Una tatizo gani kwani? Au nimekufanya nini?
Eleza shida yako, mimi sina muda wa kupoteza.
Nimefanya nini kwani? Maki sikuelewi.
Kwani kuna tatizo gani nikikujibu kiukali? Eh? Wewe unajua nimeamkaje mimi? Eleza shida yako bwana. Sikia basi nikwambie. Sihitaji mahusiano na wewe. Unaona kuanzia sasa mimi na wewe basi. Yaani sihitaji mahusiano na wewe. Hivyo tu.
Kwa nini sasa, mbona ghafla hivyo? Alafu mimi sielewi chochote.
Hivi yale matendo aliyofanya kakako umeona yako sahihi?
Zile ni bangi tu. Ukichanganya na utoto ndo unamsumbua. Kwa hiyo yale maneno ndo umechukulia manani kiasi hicho mpaka unikatae? Usifanyie hivyo.
Mimi nimeyapenda yale, sijachukulia manani. Sasa nasema hivi. Mimi kwanza siwezi kuwa na mwanamke ambaye kakake ni muuni kiasi kile, mvuta bangi. Asije akanizuru. Sawa? Kwa Hiyo nachosema kuanzia sasa sikuhitaji na uondoke nyumbani kwangu.
Kilingi we, kilingi we, yeah.
Wewe chula, wewe unataka kuletea mikosi eh? Hapa sio kanisani. Toka! Toka! Nakwambia toka, elewa, toka! Wewe vipi hapa kanisani hapa? Mbona kwa king'ang'a demu wewe? Kwa demu vipi? Mbona king'ang'a sana?
Kilingi, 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 kilingi we.
Oh, nakumbuka nilikwambia nini?
Sikia boy, bado na mambo yale yale tu. Sio wanaume, tuwekagi vitu rohoni, vinaisha tu.
Hayo mambo yamepita kwako wewe. Kwangu mimi bado ile ile, bado Texas mwanangu. Sawa? Afu kidansida tu mwanangu. Sawa? Afu leo umepita katika anga zangu. Oa. Oa. Hiki kichwa kina akili hizi? Kina akili mbili tu mwanangu. Akili ya kwanza akili zero, akili ya pili akili potofu mwanangu. Yaani Texas ile ile kinoma noma yani. Yaani leo nakufokoa bila ubishi.
Sikia mwanangu, usifike huko. Ngoja nikuelekeze mwanangu. Kama sister yako mimi nishaachana naye, afu mwanangu sikia nikuelekeze kitu. Wewe unajua demu mzuri sister yako tu, eh? Sema baridi mwanangu, mimi sister yako nishaachana naye.
Oh, kwa hiyo unaweza kunituliza, si ndio? Yaani unanituliza ni nywee yani mwanaume. Oh, nisikilize. Afu katika akili zangu kama nakupata pata wewe. Sasa ulikuja kwa faza, ulikuja kuchukua mazingira fulani.
Si unajua ile mambo yetu sisi vijana nini alafu
Kwa hiyo unakuja kuchukua dawa kwa mzee mazingira fulani afu unakuja ku oh, wana nichukuliaje kwanza? Nakuuliza wana nichukuliaje mimi? Oh, tulia hivyo hivyo shamba.
Sikia boy mwanangu, tuamalize tu mwanangu. Mimi yaani ndio hivyo mwanangu.
Afu tulia wewe, si nikwambia tulia mwanangu.
Unaniumiza bro.
Tulia hivyo hivyo kama moja mshamba, ndakupiga mbazo mwanangu. Mpaka nikutoe ngeu mshamba nini wewe? Njoo hapa, njoo karibu mshamba nini wewe?
Ah, mwanangu, ah, usio kirahisi hivyo.
Nishana ukenge mwanangu. Sasa unajua kutembea na masista watu? Baridi mwanangu, kiroho safi kama maziwa. Shamba wewe.
Ngoja nimtwangie simu kwanza. Amenielekeza alafu maeneo yenye magumu kuyaelewa. Nani andika baby. Kabebi kangu ananisumbua. Changamoto yake ndio hiyo sasa. Bize gani anakata huyu ni bize gani? Alafu hawa namna hawa mtandao wanazingua. Bize anakata huyu. Bize sina ita hii alafu akaniambia. Ameniambia mtaa huyu. Yaani mimi namtokea nyumbani kwake kabisa pale pale. Nataanzisha vurugu. Fanya nini mimi bana? Niendelee kumtafuta.
Karibu jisikie huru. Hapa ndo nyumbani. Nia, nimekuja na mgeni. Huyu anaitwa Anki aka shemeji yako.
Karibuni.
Anki, huyu ni mdogo wangu. Mdogo wangu pendwa kabisa. Ukiniona mimi kama umemwona yeye, kuwa huyu. Sawa?
Sawa, nimefurahi pia kumjua. Habari shemeji. Samahani kipenzi. Naomba nikuache maana nime message na hisi imeingia msaizi. Alafu mwenyewe unajua mambo yangu ya kazi. Kwa hiyo baadaye nisi tutaonana.
Sawa.
Okay.